Kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Kumbuka unaweza kufuatilia habari hizi kupitia Tandao Extra app, na kupata app hii kwenye simu yako ni rahisi sana. Nenda tu kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download na utakuwa unapata vipindi vyote ambavyo unavienzi. Pia kwenye YouTube ni Tandao TV Kenya, Facebook pia Tandao TV Kenya, na pia unaweza kutufuatilia kote duniani kupitia tovuti ambayo ni www.tandaomedia.co.ke. Karibu, jina langu ni Caroline Mogore. Usafiri wa angani umetatizika kwa muda hivi leo baada ya wafanyikazi kuandaa maandamano ya kuipinga serikali ya Kenya kupeana uwanja mkuu wa JKIA kwa kampuni ya Adani Airport Holdings ya India. Wafanyikazi kutoka viwanja vingine vya ndege nchini, miongoni mwao uwanja wa Moi jijini Mombasa, ule wa Kisumu na Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, waliweza kuandaa maandamano. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Shughuli za usafiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA jijini Nairobi zimetatizika kwa muda. Hii ni baada ya wafanyikazi wa uwanja huo kugoma, ambapo wanaishtumu serikali kwa hatua yake ya kupeana uwanja huo wa ndege kwa kampuni ya Adani Airport Holdings ya India kwa kipindi cha miaka 30, hatua iliyomfanya katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuingilia kati na kuelekezea lawama viongozi hasa mawaziri kwa madai ya kupuuza kilio cha wafanyikazi wa uwanja huo.
Our ministers are arrogant. They don't take telephones. If they are taking telephones, they are taking telephones from businessmen or employers, and they disregard workers' calls. This is very dangerous. This is what has brought all about what is happening here now. But we are prepared. We are now leaving for a meeting, and we will be reporting back. But strikes in the airports or in any other enterprises are always there.
Maandamano hayo yalishuhudiwa pia katika uwanja wa ndege wa Eldoret unaopatikana katika kaunti ya Uasin Gishu, wafanyikazi wakiandamana kulalamikia maswala sawia huku usafiri ukitatizika. Hali haikuwa tofauti katika uwanja wa ndege wa Kisumu. Hii ni baada ya wafanyikazi kudai kwamba huenda wakapoteza ajira iwapo kampuni ya Adani Airport Holdings ya India itachukua usukani wa uwanja mkuu wa JKIA kwa miaka 30.
Learning at this place. Yes. They are learning at their own discretion. Yes. The people who have been screened and boarded the planes, they are unsafe and they are not, the people who have screened them are not certified enough to do that work. Yes. So we are telling you, fly at your own risk.
I was having a connecting flight to Entebbe, and then now I was to go for a conference. So it means everything has been disrupted. We were told to wait for 3 hours, and then 3 hours elapsed, and then there's no communication still. So we are still waiting, hoping that maybe things will work out. Apparently we were checked in, and then after being checked in, and then now being told again that the flight has been cancelled.
Wasafiri katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Moi jijini Mombasa walisikitikia kucheleweshwa kwa safari zao, wengi wakisema wamekosa shughuli muhimu kama mikutano. Wameitaka serikali kuingilia kati ili kunusuru hali.
Mimi nimetoka Mbara, Nakuru, lakini sasa nilikuwa nimebukia ndege yangu hapa ndio niende Germany. Ninatarajia tu itakuja.
It is inconveniencing a lot of people kwa kweli sana sana. Kuna watu ambao kuna mikutano, wengine wako na sherehe zao wanaenda.
Okay? Adani owns 74% of the second busiest airport in India. So zile 135 airports za India hazitaki. He wants JKIA.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.